Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa na update mpya kabisa kuhusiana na moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinasumbua vichwa vya watu wengi sana kwa muda mrefu, kutokana na kwamba ilikuwa ni issue ambayo haijapata majibu na observation za watu zilikuwa zinaonekana kama vile kuna jambo ambalo haliko sawa. Hii ni kuhusiana na management ya Konde Music Worldwide, Konde Gang. Ni kwamba Konde Gang pale bwana, tulishazoea kwamba kuna assistant wa Harmonize, assistant manager wa Harmonize ambaye ni Chopa, ambaye huyu ni mtu ambaye amekuwa yuko karibu na Harmonize kwa muda mrefu sana. Lakini ukiachana na Chopa, tumeona pia kwamba kulikuwa kuna manager katika management ya Konde Gang bwana, kulikuwa kuna watu wengi tu, kulikuwa kuna Jembe, lakini pia alikuwepo Mjerumani. Lakini kwa mujibu wa Harmonize alihojiwa kuhusiana na Mjerumani, siku hizi hatumuoni akiwa kama meneja wa Harmonize. Tukaja tukagundua kwamba inasemekana kwamba Mjerumani bwana ana vitu vyake vya kifamilia, kwa hiyo ikabidi a step down kwenye upande wa management ya Konde Gang, aendelee na mambo mengine ya kifamilia, yani mambo yake yeye mwenyewe personally. So ilikuwa ni very respected decision. Mjerumani akaamua kufanya hivyo, na sasa hivi hatujamuona akiwa close na Harmonize kama ilivyokuwa hapo awali. Umeona? Sasa baada ya hayo yote, at the end of the day tulikuwa tunamuona Harmonize, Jembe, Chopa pamoja na watu wengine kama vile wakina Sam Chaupole ambao tunajua kazi zao ni nini pale Konde Gang. Sasa lakini tukawa tunaelewa kabisa kwamba kwenye upande wa management kama manager wa Harmonize tulikuwa tunajua kabisa kwamba Jembe amesimama katika nafasi hiyo. Alafu anafuata Chopa. Lakini sasa hivi tunamuona Harmonize na Chopa tu, Jembe hatumuoni, na ni jambo ambalo limekuja limetuletea maswali kidogo. Ni jambo ambalo limetuletea watu wa mashabiki wa Konde Gang na wadau wa mziki ambao wanamfuatilia Harmonize wakawa wanajiuliza kwamba what is going on. It means kwamba Jembe ameamua ku step down kama manager, Jembe ameachana na Konde Gang au ni nini ambacho kinaendelea? Lakini tukaja tukagundua kwamba at the end of the day ni kwamba Harmonize kumbe tukagundua kwamba okay, kumbe ni issue tu, labda Jembe ameamua aendelee kidogo afocus na vitu vingine. Unajua watu wana mambo mengi, watu wako very busy, unaelewa eh? Kwa sometime mziki kidogo ukiona kwamba mambo yanaweza yakaendelea, sio lazima ukawa unaonekana una role na mtu mara kwa mara. Kwa hiyo Jembe ameulizwa swali baada ya yeye mwenyewe kuwapa nafasi mashabiki na wadau ambao wanamfuatilia kwa karibu kumuuliza swali Jembe kwamba je, nini ambacho kinaendelea kati yake na Harmonize? Ni kwamba amesha step down kama meneja, ameacha kummanage Harmonize, ametoka Konde Gang. Hilo ndo swali ambalo Jembe aliulizwa na moja kati ya mashabiki baada ya Jembe mwenyewe kuwapa ruhusa mashabiki wamuulize maswali kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Jembe siku ya jana kupitia Insta story yake aliwapa nafasi hiyo watu kwamba ask me a question katika Insta story pale, na swali la kwanza kabisa ambalo lililokuja bwana ni hili la kwamba umetoka Konde Gang? Hilo ndo swali ambalo ameulizwa na Jembe bwana, akanyoosha Kiswahili, maelezo yakawa yamejieleza kabisa wazi kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani yeye kutoka Konde Gang kwa sababu Konde Gang ipo kwenye damu yake. Kwa hiyo ni jambo ambalo haliwezekani likaja kutokea, na akatilia msisitizo kwamba hawezi akatoka Konde Gang, labda awe amefariki na Mungu aepushe mbali hilo. Hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Konde Gang, amekizungumza Jembe kuhusiana na yeye kutokuwepo Konde Gang, kwamba bado yupo na yeye kutoka Konde Gang ni kitu ambacho hakiwezekani, na ameweka kabisa emoji ya kucheka akiwa anaonyesha kwamba yuko very confident na kitu ambacho anachokisema. Umeona bwana? Kwa hiyo Jembe mwenyewe amejibu hivi kwamba alivyoulizwa kwamba umetoka Konde Gang, akajibu kwamba never ever, yani kwamba haiwezekani kamwe. Konde Gang is in my blood, yani Konde Gang ipo kwenye damu yangu, labda nife. Alafu kaka emoji pale ya kucheka, God forbid, yani Mungu aepushe mbali. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, na hayo ndo majibu ambayo ameyatoa Jembe kuhusiana na issue au tetesi ambazo zilikuwa zinasambaa huko mitandaoni kwamba huenda akawa ame step down kama meneja wa Harmonize. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa kuna page kibao zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hili, jambo ambalo tunaelewa kabisa kwamba watu walikuwa wanajiuliza kwa muda mrefu sana, sema tu watu hawakuamua kuliweka mezani, lakini at the end of the day finally ni jambo jema kabisa Jembe kuamua kutoa maelezo, kuamua kuweka kila kitu bayana kwamba hakuna chochote kibaya, labda kwamba eti yeye amejitoa Konde Gang au vipi, au labda kuna issue ambazo zimetokea between yeye na Konde. Hapana, mambo hayako hivyo. Kwa hiyo bwana, hivyo ndivyo Jembe alivyojibu, na hapa kuna page zimeripoti. Kwa mfano hapa kuna page wamekuja wameandika kwamba Jembe Amekanusha kutoka Konde Gang. Umeona bwana, hiyo ndio moja kati ya title ambazo zina trend huko mitandaoni kuhusiana na meneja huyo wa Konde Gang. Umeona bwana. So kabla tujafika mbali kuhusiana na the way ambavyo baadhi ya pages zimeripoti na maoni ya wadau baada ya kufahamu hilo, na kukumbusha tu hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe, na pia vile vile weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. So hapo akaja akaelezea vizuri kabisa, kuna caption hapa imeandikwa kwamba baada ya kuwa na minong'ono ya chini chini kuhusu Jembe ni Jembe kuondoka Konde Gang kwa Harmonize, Jembe ameweka wazi kuwa taarifa hizo sio za kweli na yeye bado yupo Konde Gang. Jembe ni Jembe amesema kwamba Konde Gang ipo kwenye damu yake, haiwezi kutokea yeye akaondoka hapo, labda afe na Mungu aepushe hilo mbali. Jembe amekuwa Konde Gang kwa muda mrefu sana tangu Harmonize alipoanza kujitegemea kimuziki na kuondoka katika lebo iliyokuwa inammanage hapo awali ya WCB. Yeah, of course ukaribu wa Jembe na Harmonize au Jembe kummanage Harmonize ulianzia pale tu baada ya Harmonize kuamua kuondoka WCB. Ushaelewa? Ni kwamba baada ya Harmonize kuamua kutoka WCB, Jembe ndipo hapo alipomshika mkono na mpaka leo hii tunaona Harmonize yuko pale. Umeona bwana, eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hapa kuna comment hapa zimejitokeza. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa John 106 amesema kwamba bwana jamaa kasimama na Konde akiwa zero, sasa hivi ataendaje sasa? Umeona eh? Okay, umeona watu wanaelewa kabisa kwamba Jembe ni Jembe alisimama na Harmonize kipindi hana mbele wala nyuma, kipindi ndo anaanza kusimamisha ndoto zake mwenyewe binafsi. Maana unajua bwana, issue ya kutoka katika lebo kama WCB, watu wengi sana ambao wametoka uwaga wanapotea, hususan wale ambao wanatoka kwa ngori, kwa ubaya, uwaga wanapotea. Unaelewa sijui? Lakini Jembe alitake leap of faith, aliamua kuamini katika ndoto za Harmonize na kuwa karibu naye, kumsupport, na at the end of the day ni kwamba Harmonize huyo hapo anaendelea vizuri. Umeona bwana, kuna mtu mwingine hapa amesema bwana, God said to share if you are very rich, with whom should I share? Okay, huyu naona amekuja kuandika vitu vingine. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment hapa, amekuja ameweka maelezo yake kuhusiana na kitu ambacho amekiona hapo. Ameandika kwamba bwana, kifo hakiepukiki. Sasa wewe unasema kwamba Mungu aepushe mbali, wewe sema tu Mungu akupe umri mrefu na sio aepushe kifo kwako. Umeona? Yeah, of course ni vitu ambavyo ni common, vinaeleweka. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, nadhani hapo utakuwa umepata ufafanuzi wa kutosha kuhusiana na suala la Jembe kuto zile rumors ambazo zilikuwa zinasambaa baada ya kuona kama vile Jembe hayuko close na Harmonize kama ilivyokuwa hapo awali, basi jibu mmelipata. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.